Pongeze binafsi kwa namna wingi mliojitokeza, inaonyesha kabisa mpo tayari kusapoti vilivyo vya kwenu nyumbani kwenu. Mimi nimetokea Ivory Coast, sasa unaona hapa nimetua moja kwa moja na Emirates nikitokea Ivory Coast, lakini tulitua Ghana, tukaanguka Dubai, nimekuja moja kwa moja hapa. Nilipopokea simu ya jambo hili la kizalendo la kuinua vipaji, nikasema hapa hakuna haja ya kupapasa kusema niende nyumbani sijui nikapumzike, hivyo vitu sio vya kufanya, kwa sababu ninachokifanya inaweza nikasema ni zaidi ya CSR. Mheshimiwa Rais siku zote amekuwa akionyesha watu nendeni tukawashike mkono wenye uhitaji. Nimekaa Ivory Coast takriban wiki moja na nusu, nimeona serikali inavyoshika vipaji vya mtaani. Kwa hili niwaambie Tecno, hongereni kwa muunganiko wenu na Airtel, tunakwenda kuokoa vipaji na tunakwenda kutengeneza future ambayo italeta tija kwa taifa letu. Hongereni kwenu, hongereni sana ndugu zangu waandishi. Tunaposema CSR ndio hii, tunakwenda kuzunguka nchi nzima, nikiwemo mimi mteule pekee kwenye kampuni bora ya Tecno nchi nzima, kuhakikisha tunawafuata watoto mtaani, wale ambao wanacheza. Mnakumbuka michezo yetu ya zamani, mpira wa maraironi, basi kuna vipaji vipo kule, basi tunakwenda kuvipata kuhakikisha tunakwenda kuhakikisha wanapata viatu vinaweza kuwasaidia kutimiza ndoto zao, kwa sababu hata Samatta nimekaa nimeongea naye popote, Msuva anaambia nilikuwa na ndoto kubwa, leo ndoto yangu imekamilika na umri wangu ukiwa unaenda jioni. Samatta anasema maneno hayo. Laiti kungekuwa watu kama Tecno mmejitokeza mapema, manake mtu kama Samatta au Msuva tungeweza kuwatumia muda mwingi, lakini walipambana na familia zao, hela kidogo nunua ugali, hela kidogo kidogo nunua soksi, nunua mkate. Lakini Tecno mfano ungekuwepo, tungekuwa na kina Samatta wangapi? Sasa kupitia kampeni hii ya kwenda kuibua vipaji na kwenda kuvitunza vipaji, kwa msaada huu wa viatu tunakwenda kutunza vipaji vyenye tija Tanzania. Niwaambie tu sasa, hii kwetu sisi wa Tanzania, kwa sababu Tecno na Airtel wao wameungana kupitia 20 Tecno 20 Spark. Sasa sisi tunashiriki vipi? Ni sehemu moja tu kuunga uzalendo huu, ni sehemu moja kuhakikisha tunanunua simu hii ya Tecno 20 Spark. Niwaambie tu, mimi nilikuwa nashika madam unaongea kitu kimoja, wote mmesahau kusema. Wewe umezungumza kuhusu jibu ukinunua, wewe umesema kuhusu upana wa kioo, kamera yake, lakini moto unapoishika, yani sio tu nyepesi, lovely one, una feel umeshika simu. Unajua kuna watu tunashika simu tunashika hivi, nikwambie. Unajua kwa nini? Kwa sababu muonekano simu haina. Lakini angalia hii 20 Spark Tecno, yani unashika una comfortable. Yani ninaweza hata nikiwa nimekaa, kwa sababu nimekaa VIP, nimekaa benchi moja na wachezaji wakubwa kule. Utaki uwepo. Yaani ukibisha wewe uwepo umekosa. Drogba anakaa anatazama, alafu anaangalia kitu unachokipokea hivi. Alafu unageuza hivi macho ndio ili aone simu gani? Kwa sababu simu ina hadhi. Kwa sababu mimi nakwenda tena finali. Nakwenda nimekuja kwa sababu hili mnaolifanya la kizalendo ni kubwa. Na tunarudisha kwa jamii kwa jambo lenye tija. Sasa sisi wakati wetu wa Tanzania kwenda kununua hii simu. Na endapo utanunua hii simu, kwenye hii simu utapewa kadi. Kutakuwa na kadi ambayo kadi itakuwezesha kuandika ujumbe kwa yule mtoto ambaye amekwenda kupata kiatu. Maanake kila mtoto utakayempa kiatu kutakuwa na ujumbe wa wewe ulionunua simu uliuandika. Mfano mimi hapa nitamwambia mimi nikinunua hii simu nitaandika maneno matatu. Focus, focus, focus. Maneno matatu? Focus, focus, focus. Kwa nini nimeamua kuja na maneno haya? Yatamtia nguvu. Kama kiatu unacho, uwanja tayari serikali uwanja wa watu vipo. Tecno amekuwezesha kukuletea kiatu chenye tija. Wewe kazi yako ni moja, ni kufocus, kuacha maneno ya pembeni. Kama mimi ninaweza kujenga ghorofa la bilioni 1.4 kwa kutumia msemo huu tu, focus, focus, focus. Miezi 9 nimejenga ghorofa. Kwa hiyo na hakika mtoto huyu anakwenda kuandika kutengeneza ndoto yake ya kesho kwa kutumia msaada huu mdogo. Kwa hiyo maneno utakayoandika wewe ambaye utanunua hii simu ya Tecno Spark 20, utamwambia maneno mazuri ya kumjenga ili kuweza kufikia malengo. Ndugu zangu wa Tanzania, kuna watu tunakaa nao mitaani, unasikia mimi nasaidia, mimi nasaidia. Yaani mwanaume unasimama unakaa kwenye media kama hivi, unafurahia, unaambiwa nitamsomesha mtoto wako. Alafu mwanaume mwenzio anakuambia nitamsomesha mtoto wako form 5 na form 6. Unajiuliza utalipa nini? Yule anapaswa kusema nitaisaidia Tanzania. Kama Tecno tunavyosema, tunakwenda kusaidia Watanzania. Sio mtu unakuja unasema nitamsomesha mtoto. Kuna mtu mmoja amekaa ananiambia, mwanaume anakaa kwenye kiti, nimepata pongezi kuwa huyu bwana anakwenda kumsomesha mtoto wako. Wewe mwanaume mmoja unakwenda kumsomesha mtoto wako, Utamlipa nini? Alafu mwanaume mwenyewe mweupe na tunajua sifa zao, sasa utamlipa nini? Lakini angalia Tecno leo tumekuja kwa staili gani? Tunakwenda kusaidia vizazi vyetu, sio mmoja, hatusemi individual, tunasema group. Maana tukifika uwanjani tukiwakuta wanacheza wote, nchi nzima tunaenda kuwapa viatu, na mimi nitakuwa ushuhuda katika hiyo mikoa ninayokwenda na kwenda kuhakikisha kila kijana mwenye kipaji anaandika historia kupitia Tecno. Nyinyi watu wa nguvu kabisa, Mungu awape maisha marefu. Na laiti Tecno ningekuwa na nyinyi mapema, kwa hichi mnachokifanya ningeweza kujenga ghorofa moja, kwa sababu watoto wenye vipaji walikae waishi. Kwa sababu mmeshafungua ninyi, mmeshafungua kwa sababu ghorofa moja ni bilioni 1.3. Ninyi mnasambaza viatu nchi nzima. Nikienda kujenga ghorofa Morogoro, tofali bei rahisi pale. Nyinyi mkiwapa viatu, mimi nachukua naweka sehemu, wanaweka na uhakika wa viatu, alafu nina uhakika ya siku kwa mikono wanapocheza mimi mwenyewe na posti wa jana. Mama anaona Daktari Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania, anasema hawa watashika mkono. Kwa hiyo watu mkiona mnabarikiwa Tecno wasishangae, mnabarikiwa kutokana na matendo mnayoyafanya yanaleta tija kwa jamii.